Tumepokea fedha milioni 400 hapa tulipo kituo cha afya Mkomoro, na halmashauri yetu iliweka fedha hapa shilingi milioni 100. Kwa hiyo tukajenga kituo hiki mnachokiona kwa shilingi milioni 540. Kimekamilika na huduma zinaendelea. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana hapa tulipo kwenye hiki kituo, unaweza ukaona na asubuhi mkija hapa population ni kubwa sana, kwa sababu hapa tuna hospitali kubwa NDDHU, mnaweza mkaona mbele hapo majengo. Kwa hiyo wananchi walio wengi wana imani sana na hapa, kwa hiyo wanakuja kupata matibabu hapa. Kwa hiyo serikali ikaamua kutupa fedha mwaka huu 1.5 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo niseme toka mwaka 79 hadi sasa wilaya hii ndio kwa mara ya kwanza tunapata kitu kinachoitwa mochwari. Mnaweza mkakiona ni kidogo, lakini hapa ni kikubwa, kwa sababu ilikuwa mtu yeyote akifa hapa ni lazima akahifadhiwa aidha Sumbawanga. Kutoka hapa tu Sumbawanga ni kilomita 90. Kwa hiyo ujenzi wa kituo hiki cha afya, tunayo theater kubwa hapa, lakini pia ndani ya hili jengo tuna theater wa kina mama wanaweza kuwa operated watu 6 kwa wakati mmoja na wakadeliver kwa wakati mmoja, lakini wakina baba na wenye magonjwa mengine wanakuwa wanakuja theater ya nje hapa. Lakini sasa tuna mochwari yenye uwezo wa kuhifadhi miili 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio makubwa sana. Lakini tunaanzisha huduma za maabara pale ambazo tunaweza kupima damu na mate. Kwa hivyo wananchi wanaweza kupata huduma zote za kihospitali katika kituo hiki cha afya. Na sasa tumeleta ultrasound hapa. Kwa hiyo pia swala hilo linaweza likamalizwa hapa, sio lazima kwenda hospitali ya wilaya. Kituo hiki tumekijenga cha kwanza, lakini kwenye kata ya Kirando tumejenga kituo ambako kuna population ya watu 10,000. Tumejenga kituo cha afya chenye thamani ya shilingi milioni 400 na kimeshafunguliwa, kinafanya kazi. Umbali wa kilomita kama 100 kutoka hapa kuna sehemu inaitwa Wampembe. Serikali tumeweka fedha pale milioni 400, tumefungua kituo cha afya. Leo hii tumeshaanza na ujenzi wa hospitali ya wilaya unaendelea, na nyinyi mta witness wenyewe, mtaona 1.5 bilioni iko pale, lakini ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa hospitali kubwa na ya kisasa. Hayo ni masuala ya afya katika miaka mitatu.